Jumatatu nyingine tena hii tunakutana kwenye GPS. Karibu sana, mimi naitwa Frederick Bundala. Bahati iliyoje kwamba leo Henry tuko naye hapa, kipindi ambacho tunamhitaji sana kwa sababu Masubi aliwaga last time kwamba atakuwa Moscow na ameshafika ndugu yetu. Kama akiweza anaweza akalink na sisi kwa njia ya video. Amesema anaweza akafanya hivyo. Kwa hiyo Henry, karibu ndugu yangu.
Nashukuru sana Sky.
Tumekumiss sana hapa.
Mzee wangu, yani ni changamoto sijui niseme, lakini sio changamoto mbaya, kwa sababu kuna changamoto zile negative, lakini tu ni changamoto za maisha,
Yeah.
Kiharakati.
harakati, kazi, wakati mwingine huwezi kuzuia, unajitahidi kadri ya uwezo wako.
Yeah.
Wanasema kuna muda huwezi kuzuia maji kuelekea katika mkondo ambako yanakwenda. Lakini tupo, nafuatilia, tunajaribu. Wana GPS najua wana hasira nyingi.
Ulikuwa unasema ukikaa nshale ukisimama nshale.
Yani nikipost chochote kile, hata kama niko mashambani navuna, wanakwambia wewe vipi bwana wewe? Acha mambo ya kuvuna vuna mahindi, njoo GPS huku. Yeah, so it's challenging, lakini tuvumiliane.
Yeah.
Ukweli ni kwamba hatupendi iwe hivyo, lakini kuna muda mambo yanakuwa tofauti.
Au sio?
Yes.
Sawa sawa. Bwana ndugu yangu hapa yeye alikuwa Dodoma. Shout sana kwa kile ulichokifanya hiki, na mpaka watu wanasema Sma inabidi agombee ubunge au udiwani mwaka huu, sio kwa hoja hizo.
Yeah. Yani
Eh?
nashukuru kwa confidence hiyo, lakini ni kitu ambacho mimi
Ulishasema wewe sio mambo ya
mambo ya kugombea ni kitu ambacho sitotokea kugombea chochote,
Lakini kitu kimoja
tofauti na kuteuliwa. Yani hizo ni vitu viwili tofauti.
ikitokea umeteuliwa ni sawa, maanake haliko kwenye mamlaka yako.
Yes, lakini sisi tuna kwamba ile umeenda umegombea na nini, kuna a lot of things ambazo mimi binafsi sio mambo yangu. Lakini Dodoma imeenda vizuri, ilikuwa ni haki rasilimali. Na hapa pia ningependa ni share kitu na nani, yani naona kwamba kuna umuhimu wa watu, kuna unajua hizi forum, hii sio ya kwanza kwangu kuhudhuria. So far nimekuwa naitwa kwenye forum tofauti tofauti kwenda kuhudhuria, na hizi ndo sehemu ambazo mtu yeyote ambaye kweli anataka mabadiliko inatakiwa aende, kwa sababu pale tulikuwa tuna wadau, ilikuwa inahusu sekta ya uziduaji, ni sekta ya madini, kwa hiyo extraction nani, watu wamekuwa wanalalamika sana Afrika tunanyonywa na vitu kama hivyo na nchi zetu na vitu. Sasa zile ndo sehemu ambazo unakutana na mamlaka, unakutana na viongozi, unakutana na wadau ambao ndo wanafanya hizo, unakutana na wafanyabiashara, unakaa, unasikiliza, unajua kinachoendelea, then na wewe unachangia, unauliza. Hizi ndo sehemu ambazo wabongo wanatakiwa kwenda, kwa sababu kwa bahati mbaya ninachosikitika, ninachoangalia na navyoona inasikitisha ni kwamba wengi hatuna niwekeje maamuzi yetu au dira zetu binafsi. It's either unakuta mtu na hichi no, inabidi watu waelewe, unakuta mtu either anafata dira ya mwanasiasa ambaye kiuhalisia raia, watu wa kawaida ni thamani kubwa sana. Kwa hiyo yule mwanasiasa ana ajenda zake binafsi ambazo anataka kutumieni nguvu yenu nyinyi ya kushawishini ili apate leverage ya yeye kufaidika yeye binafsi. O either kama ni viongozi wa dini atataka awe na ushawishi, akushawishi uwewe mfuasi wake, azidi kuwa na leverage, iwe ni za kisiasa, iwe ni za kwenye swala la kimali na vitu kama hivyo. Either iwe ni kiongozi, lakini kama raia kweli anataka afanye mabadiliko, hizi forum ndo sehemu, kwa sababu unaenda unasikiliza, unajifunza, na wewe unatoa input yako, na kwa hiyo inapelekea wewe kufanya maamuzi yako na sio kwenda kutengeneza kumwezesha mtu mwingine vision yake, kwa sababu anakwambia hivi, it's either utengeneze vision yako au dream yako ijenge wewe. Usipojenga dream yako utatumika kujenga dream ya mtu mwingine. Kwa hiyo sisi ni rahisi sana kuwa influenced Na watu ambao ni waongeaji wazuri, huenda wakawa na hoja nzuri, lakini behind the scene wana maslahi yao binafsi. Kwa hiyo tunajikuta tunajenga, tunawapa leverage, na wakati sisi tukiwa tuna uwezo wa kuwa tunahudhuria na tunasikiliza na tunajifunza, tutakuwa kwenye position nzuri sana ya kufanya maamuzi sahihi. Mimi kila nikienda, Mungu shahidi yangu, nawafikiriaga wana SnS, nawafikiriaga wana Fuse, nachojiona pale watafaidika vipi. Kuna baadhi ya maswali mafupi kwa sababu ile ilikuwa ni session ndefu ya 3 days, nimechukua nimeweka pale, imepata positive review. Kuna interview nimefanya na profesa mbobezi, kachambua vision ya miaka 25 kuanzia 2000 mpaka 2025 ambayo imeisha, kaichambua vizuri kabisa. Nikapenda, nikajifunza mengi, alafu nikamuomba interview, tumeifanya, tumeiweka pale. Ukiuliza ni watu wangapi ambao wameenda wakamsikiliza, wakajifunza. Leo hii unaposikia kwamba uchumi wetu labda umetoka wa chini umeingia kati, alafu watu wanakuambia how translate katika maisha yetu, anakuelewesha vizuri, anakufundisha vitu ili uelewe. Ni watu wachache ambao wana pay attention, lakini wako tayari kushikwa masikio na kuwa influence na vitu vingine. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa Wabongo na Waafrika kwa ujumla, tujifunze kuhudhuria hizi forum. Ukisikia sehemu kuna forum, ukisikia sehemu kuna nani, nenda kakae, kasikilize, ufanye maamuzi yako binafsi.
Interesting. Well, so una cha kuongeza au tuendelee?
Alichokisema Sma ni sahihi sana, na tuna changamoto kubwa sana ya kukosoa. Na hii imeshakuwa culture. Tunakosoa mno. Yani ni wepesi wa kukosoa, lakini sio wepesi wa kuwa sehemu ya kuleta suluhisho. Yani mtu anaweza akawa anakosoa mtaani kwake kuchafu, lakini yeye hajawahi kufanya chochote ambacho kinaonyesha ni namna gani anaweza akawa suluhisho kwenye uchafu ule. Inawezekana kuna machangamoto yanatokea kwenye familia zetu huku watoto wanabakwa, kama ambavyo kuna kipindi imekuwa ikiripotiwa sana, lakini matatizo haya yanatokea ndani ya nyumba zetu na hatuchukui hatua kuwa sehemu ya solution. Sasa tuna generation ambayo ni tunasema complaint oriented generation, lakini sio solution oriented generation. Kwa hiyo tumejitengeneza hivyo, kila mtu anatafuta excuse, anatafuta wa kumlaumu, lakini ukweli ni kwamba maisha yako wewe na hatua zinazopigwa kwenye maisha yako binafsi ni jukumu lako, yani primary objective au I mean primary responsibility au jukumu la kwanza ni la kwako wewe mwenyewe. Kama una watoto, jukumu la kwanza la well-being ya wale watoto au kesho bora ya wale watoto ni la kwako wewe uliyewaleta hapa duniani, yani wewe mwenyewe mzazi au mama au baba, au kwa pamoja mama na baba. Ukianza kuwaza kwamba kuna mtu mwingine ndo ana jukumu la kumlea mtoto wako vizuri, sijui shule, sijui nani, wewe ukawa unafikiri ulichotakiwa kukifanya ni kuwaleta tu duniani, maana yake ni kwamba utakuwa unakimbia kwa sehemu ya suluhisho. So kuna hiyo changamoto. Kwa hiyo ni vizuri pia tukiwa tuna issues unaziraise, lakini pia una propose kwamba kwenye mazingira haya, kwa sababu inawezekana hata hao watu ambao unafikiri wataleta solution they have no idea, lakini ndo wapo kwenye mazingira ambayo wanakuongoza wewe. Kwa wakati mwingine ni vizuri kujaribu ku raise matatizo au changamoto, lakini at the same time kujaribu ku propose solution za hayo matatizo. Na Afrika iko nyuma kwa sababu Afrika sisi muda wetu mwingi tunautumia kulaumu na kulalamika. Ukweli mambo yashatokea, tayari tupo tulipo. Sasa tunatokaje? Hiyo sio, yani wale ambao tunawalaumu hawawezi wakaja ndo kutupa sisi solution, na bahati mbaya tunaamini watakuja kutupa solution tukiendelea kulalamika lalamika hivyo. Kwa hiyo sisi we have to be part of the solution, which is true. Knowledge au maarifa hayana ukomo. Baadaye tukizungumza kuhusu Iran na Israel na Marekani, kuna kitu tutakizungumza kuhusu solution au kuhusu knowledge, yani maarifa na uelewa na suluhisho ya changamoto ni kwa namna gani vinaweza vikaisaidia nchi kwa namna moja ama nyingine, au generation au jamii kwa namna moja ama nyingine, kuliko kuwa watu wa kulalamika sana. Na the other big problem umezungumzia hapa kwamba mmepost interview ambayo mnazungumza critical issues na profesa, lakini ukiangalia viewership unaweza ukashangaa una watu less than hata 5,000 hawafiki, lakini yeah.
5,000 wengi sana.
Lakini ikatokea hapa imeandikwa DJ Sma akutwa Chobingo, mzee wangu, viewers zitakimbilia 100,000. Sasa tuna jamii ambayo iko oriented kwenye kufuata vitu negative ambavyo ni upuuzi ambao hautusaidii. Kwa sababu ukishajua DJ Sma yuko Chobingo amekamatwa anafanya nini, yani wewe inakusaidia vipi wewe kuimprove hali yako au nchi kuimprove hali yake? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tuna invest muda zaidi ambavyo haviko. Mimi nawapongeza wana GPS. Na kwa nini tunafanya GPS kwa hali na kwa nguvu, kwa jasho na tunafanya kile kinachowezekana? Kwa sababu wana GPS wanaonyesha wanafuatilia GPS. Ila tungekuwa tunaona hamna, yani hawafuatilii, who cares?
Tungekuwa shachoka.
Kwa sababu kuna mambo pia mengine ya kufanya ya msingi.
Yeah.
Kwa hiyo hili limekuwa jambo pia la msingi kwa sababu tunaona watu wanaofuatilia na comment zao na vitu kama hivyo wanatuonyesha kwamba wako pamoja na sisi, wana support.
Yeah.
Na ni kujua tu, kujitambua na kufahamu dunia inakwenda wapi, siasa zikoje, zina influence vipi maamuzi ya nchi, jamii na uelekeo mbalimbali. Kwa sababu kuna wadau wengi wanatufuatilia, inatupa sisi nguvu ya kufanya hiki kitu mara kwa mara.
Yeah.
Wewe unaona Masubi, katika hali ya kawaida mtu yuko Moscow, hivi kweli aanze kuwaza GPS? Si atakuwa anataka kuangalia huko Moscow kuko vipi na vitu kama hivyo, lakini still anafikiria GPS kwa sababu anajua GPS ni sehemu, yani anaenda kule lakini anaiwaza GPS.
Majumba.
Na in fact I know katika kundi la watu walioenda kule, Masubi akiwemo, I'm pretty sure mtu ambaye atauliza maswali mengi kuhusiana na ile special military operation au vita inaendelea Ukraine ni Masubi.
Yeah.
Yani hatataka kurudi hapa bila kuwa na information hizo, information za silaha za Urusi. Yani na naamini Masubi anatamani sana kwenda kwenye ile military complex ya Urusi ili aielewe kwamba wenzetu wana nani vipi, na akija huku still aje kushare na sisi.
Yeah. Yes, yes.
Kwa hiyo you can see, kwa sababu tunapata support hiyo kwenye haya mambo, ndio maana inatupa sisi nguvu ya kuendelea kufanya. Kwa hiyo mi nafikiri Sma uko sahihi kwamba tujifunze kufuatilia vitu ambavyo vinatujenga, vinatuimprove. Kwa hiyo otherwise hautakaa uelewe na utabaki tu mtu kuwa wa kulaumu tu, wakati we mwenyewe pia hufuatilii kwa umakini.
Okay.
Yeah.
Interesting.
Na kimoja tu kwa ufupi ni na mimi pia nawaaga rasmi kwamba
Oh, na wewe tena?
nawaaga rasmi wiki ijayo ambayo leo Jumatatu. Kwa hiyo Ijumaa na mimi naondoka naenda Moscow kwenye food security, mambo ya chakula, usalama wa chakula na kujitegemea, mambo ya chakula.
Usalama wa chakula.
Jumapili itakukuta kule?
Yes.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nadhani Ali atakuwa amerudi. Kwa hiyo tumepeana zamu.
Yeah.
Yes.
Lakini sio vibaya I think people should, unajua ile raw information, yani kutana na kitu kule mkafanya kitu mkashare na Sky, alafu real time kikawa kinaenda, itakuwa vizuri sana.
Yeah.
Yani actually mimi huwa niko very strategic na nimejipanga tu kupata kilicho bora zaidi katika hii safari nzima. Yani mimi huwa najitahidi kila ninachokifanya, hata kwenye safari za binafsi nafikiriaga sana wana SNS na wana GPS wale ambao wana nia ya kujifunza.
Yeah.
Kwa hiyo vitu ambavyo nitajifunza kule nitashare na wao wajifunze. Na kwa hiyo nashukuru Mungu nitaondoka tarehe 28 ambayo itakuwa ni Ijumaa, within siku 6 nitakuwa nimerudi. Kwa hiyo GPS ijayo nitakuwa nimerudi, na kule uzuri kwamba Russian House imekava usafiri pamoja na malazi na chakula. Ila pia kutokana na plan nilizonazo kuna baadhi ya vitu vizuri sana ambavyo nimevipanga, ila pia kama kuna watu ambao wanaweza wakasupport, kuna baadhi ya sehemu kuna mapungufu, kama kuna watu wote ambao wangeweza kutusupport, kwa sababu hii ni ya kwetu sote, wanaweza wakashow support, wakachangia chochote ambayo kwenye namba ni 0764124124. Au kuna wafuatiliaji wetu ambao ni wafanyabiashara wangependa kusponsor kwenye hii trip, wanaweza tukawasiliana kwenye namba hiyo, alafu tukaangalia jinsi gani ambavyo ikawa ni win-win situation, ili niweze kudeliver kilicho bora. Nina vision nzuri sana, tuifanye kwa pamoja. Naam.
Safi sana. So ukienda usafiri salama, tutaagana by the way katika muda ukifika, lakini ndio hivyo, hii ilikuwa ni intro, inabidi nikate hii ili tuje tuanze rasmi, lakini nikukumbushe kwamba SnS Premium ipo, content za kutosha zipo.
Yes.
Kitu ambacho kipo sasa hivi ambacho unaweza ukaenda kutazama, kuna historia ya Ayatollah Ali Khamenei iweze kumfahamu vizuri.
Kwa nini yuko hivyo, ametokea wapi na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna story ya B2 Spirit Bomber, zile ndege ambazo zimefanya mambo yake kule Fordo, Iran. So nimeweka hiyo makala uzifahamu ni ndege gani, kwa nini zinaongelewa sana, ubora wake na vitu kama hivyo kwenye SnS Premium. So pakua kama kwako ni rahisi zaidi, inaweza ukatumia link ambazo zipo kwenye description ya video hii, au kwa kusearch tu kwenye platform ya Google Play Store kama unatumia Android, au kwenye App Store kama unatumia iPhone. Fanya hivyo uweze kujifunza mengi na kuburudika pia na vingi ambavyo vipo. So hii ilikuwa ni intro tu. Tukutane kwenye episode halisi ambapo kitu gani kingine tutakiongelea wiki hii zaidi ya kile kilichotokea Iran pamoja ama vita vya Iran na Israel. Frederick Bundala, DJ Sma na Henry Mwinuka, tuendelee kuwa pamoja.